Big up sana kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mwambani TV, lakini endelea kusubscribe kwa sababu kuna michongo mingi mizuri ambayo tunakusogezea kila siku ili uweze kuenjoy. Bado tuna mwendelezo wa interview ambayo tulipiga naye story nguli wa muziki hapa Tanzania Zahir Ali Zorro kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini kuhusiana na muziki wetu wa hapa Tanzania. Tuliona muziki wa Nigeria uliteka sana hapa Tanzania kwetu, lakini hata hii miziki mingine sijui hip hop, R&B ni miziki ambayo imekuja yote kutoka huko. Lakini ujio wa mziki huu wa amapiano kama umekuwa na changamoto sana kwa watu wanasema, oh, tunachukua mziki wa South, oh, tuna copy, tunafanyaje tunafanyaje. Wewe kama nguli wa muziki hapa Tanzania, swala hili la amapiano unalichukuliaje?
Music is the beat. Music is the beat. Sisi Tanzania tunapoimba rumba pia ilikuwa imevuka mipaka kutoka Congo, TRC. Ndio na sisi tukaanza kuwa tunaimba rumba. Tena wale wa zamani kabisa walikuwa wanaiga kabisa. Mwalimu Nyerere akapiga kelele, bwana, iga iga yenu si hatutaki. Baada ya Western kukamatwa, wametoa santuri nyimbo ya Franco, wakalipa 30,000 mwaka 68 69. Ilibidi wauze baadhi ya majumba makubwa Kariakoo kulipa faini. Umesikia? Kwa hiyo sasa sisi tunatunga umwacha. Sisi tunatunga nyimbo zetu, lakini asili yake zimetoka kule na wao sio zao. Asili yao zilitoka Cuba. Maana rumba imetoka Cuba, bossa nova Cuba. Umesikia? Kwa hiyo music ndio tutaweza kusema tusipige mapiano, lakini je, mwanamuziki wetu anayepiga mapiano akichukua tuzo Amerika tutakataa? It's an African music. Hiyo ni muziki ya Afrika. Hata wao kama Amerika wanafaa kubagua, wanabagua tu, kwa sababu hakuna muziki wa New York West Coast nini East Coast na muziki wa Los Angeles West Coast, wote ni muziki mmoja, si ndio? Au unasemaje? Muziki unaopigwa New York ndio muziki unaopigwa California, si ndio? Sasa bara la Amerika ni kubwa sana kama Afrika. Si itakuwa si South Africa. Sisi na South Africa tuna athari nyingi na South. Tumewafundisha kupigana vita hapa. Ofisi yao kwanza ilifunguliwa hapa mwaka 64 NC. Mwalimu akaanza kuwafundisha kupigana vita hapa. Tukakaa nao humu mitaani. Tukawa tunaye sisi wanajeshi tunaenda makambini kwao kuwatia imani kwamba Kabul wataondoka. Kwa hiyo sisi tuna athari nao, si kosa. Sio kosa. Hata Lucky Dube alijaribu kupiga seben. Kuna nyimbo yake mwisho mwisho alivyoona seben imeingia naye alipiga seben. Alienda akaimba hapo pa watu keke teke keke teke watu. Hata wazungu sasa unaona anacheza koimbi.